Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji ambao umekuwa ukifuatilia katika kanati yetu hii, kwa maana ya chaneli yetu hii bora kabisa, chaneli ambayo imekuwa ikijitahidi sana kutoa taaluma na kuzindua watu ambao wapo kwenye mughafala dhidi ya janga hili ambalo tunalipitia la watu kuweza kuharamisha yasiyofaa kuharamishwa na kuhalalisha wanayoyaona kwao wao yanafaa. Yani kipindi hichi kinatoa msaada pia kuweza kufahamu yale yanayofaa, haya ni sahihi na haya hayafai kwa mujibu wa taratibu za dini. Nikwambie tu kwamba nikukaribishe sana kwenye kipindi cha leo. Tupo pale pale tunaanzia tulipomalizia. Unajua bwana, kipindi kilichopita tulimaliza mahala pazuri sana, na mimi nitakugusia hapo, tutaanza hapo kwenda mbele. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Nakukaribisha kwenye kipindi hichi dakika kadhaa tu ambazo zitakuwa ni za faida kemkem kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji. Pembeni kwangu pande huu wa kushoto utamuona Sayyid mwalimu hapa, Sayyidina Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah warahum. Ni miongoni mwa mashekhe ambao wamejipambanua Tanzania na hakika wanaifanya kazi na dunia inaona na watu wanaona, na bila shaka tumezindua watu wengi sana leo. Watu wengi wamezinduka katika mughafala huo. Naomba nimsalimie shekhe, alafu kisha baada ya hapa nitakwambia tuliishia wapi, tunaanza wapi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sayyidina Yusuf, uko vizuri shekhe?
Yalla yalla, mzini kabisa.
Asante sana. Bila shaka tunapata furaha na sisi kusikia kwamba shekhe yuko vizuri, walillahi alhamdu, kheri kubwa inapatikana. Ni Sheikh Yusuf Diwani huyu ambaye nimempa salamu hivi sasa, lakini lengo kubwa tutaka twende tukaangalie kipindi chetu. Tulipofanya kipindi kilichopita tulikuwa na jukumu la kuwazindua watu kunako masala haya ya tiba. Unajua imekuwa ni kama matusi na kejeli zinatumika watu wanapokuwa wakizungumza, na hasa sisi hapa ambao tunafahamika kama ni watu wa mijarabu, watu wa dua, watu wa tiba, basi inaonekana moja kwa moja kidogo mtu namsikia ukifanya dawa nzuri anaacha kuangalia kile kitu kizuri, mganga wewe, mshirikina. Watu wanakuwa wanahisi kama uganga ni kitu kisichofaa, mpaka wanapandikizwa watu ujinga huo kwamba uganga ni kitu kisichofaa na kwa hakika kila anayetibia hafai kwenda, hufai kwenda kwa mtu akutibie. Huu ni uongo ambao watu wanapandikizwa, kitu ambacho dini haijazungumza hayo, bali afadhali tungeangalia aina gani ya huo uganga. Upo uganga ambao hufai kabisa kutokana na mazingira hayo, lakini hawa mabwana hawa wao kile ambacho wao hawakijui moja kwa moja hicho kitu huwa hakifai. Sasa nikwambie, mada iliyoisha ilikuwa inazungumza kwamba uganga sio ushirikina, inategemea na uganga huo wewe umeusomaje, fuatilia, kwa sababu miongoni mwa wanaozuoni hao wa kimawahabi, miongoni mwao tulimtaja Ibn Qayyim Jauzia, ameandika kitabu kizima Tibu An-Nabawi, akiita Tibu An-Nabawiyya, maana yake ni uganga. Tibu ni uganga wa kimtume mtume.
Wakimtume mtume.
Yeye aliandika kitabu hichi, lakini pia ameeleza masala mbalimbali ya tiba kuonyesha kwamba tiba si jambo baya. Kwa hivyo inshallah tutaanza hapo na tutaangalia watu ambao wamekuwa wakitoa hukumu mbalimbali. Tutakuwa na leo tutakuwa tunachangia mada hii kadri itakavyowezekana. Kuna maeneo hapo tukifika tutapeana maalumati vizuri kabisa. Naomba kwanza nimkaribishe shekhe aanze, alafu tukifika sehemu tutafanya kazi ya ziada hapo. Kaa hapo hapo usitoke, na kupeleka moja kwa moja kwa mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya kuambia watu nini usahihi katika masala haya tiba kwa kutumia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinapewa hukumu tu ya ovyo ovyo tu kwamba haifai shirki, shirki hakifai, ili mradi tu kwamba mtu hata maana ya shirki haijulikani.
Sah. Sah. Sah.
Leo sihiri ni nini haijulikani, vinachanganywa changanywa tu, sihiri haijulikani, mpaka Muislamu leo amekuwa anajahilikiwa kwamba hajui nini ndio shirki, nini ndio uchawi ni kitu gani, labda visivyofaa ni vipi, vyote tu inaonekana tu havifai, kila kitu hakifai.
Haijulikani nini.
Tulizungumza nadhani kipindi kilichopita, na alhamdulillah shekhe, watu wameanza kutuelewa kweli kweli, na hata ndugu zetu wa tasawuf alhamdulillah, sasa hivi tunashukuru, tunafurahi kwamba walikuwa wamekaa zao kimya kimya kabisa, wanaangalia tu hawa mawahabi waliokuwa wanaita uhuni kwenye dini, wahuni hawa walivyokuwa wakitukana, wakishambulia katika makomenti, wakishambulia kejeli, walikuwa wamekaa zao kimya.
Sah, sahih. Mashallah. Sahih. Katika makomenti hayo.
Sasa wameinuka ahlu tasawuf, Allahu akbar, wanasema ukitia neno tunatia neno. Sasa hivi kwenye comment unaona raha yake, wanasema mashekhe zetu nyie tulieni, mashekhe nyie tulieni, tunadili nao hawa. Akieta mtu tusi anakutana na tasawuf, anasema acha ujinga we, lete elimu.
Sah.
Haya ndo mambo raha, tumefikia mahala pazuri sana.
Sah.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuanze hapo basi.
Yalla.
Leo unaanza na jambo lipi ili kumfanya mtu aweze kutuelewa tulipoishia pale, na baadaye maalumati ya chumvi ya tamalaki vizuri kama tulivyoahidi kipindi kilichopita. Naam.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti.
Naam Sayyid.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa sasa umma na jamii unaamka.
Naam.
Unajua hakuna kitu kibaya sana kama pale ambapo unapolazwa usingizi alafu hautakiwi wewe kuamka kutoka katika subat, kwa maana usingizi ambao wewe umelala. Na hili ndio tatizo la genge lililochomekwa katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Genge hili liko usingizini, alafu linahisi limeamka. Yani ukiwatazama tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, ukiwatazama hivi unaweza kuhisi wako macho, kumbe wako fofofo kabisa, ushajilalia.
Wahum ruqud. Allahu akbar.
Sasa hawa watu ni shida katika umma na jamii.
Allahu akbar.
Jana katika darsa letu tulieleza kwa mujibu wa namna alivyosema bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya, na hasa katika masala yanayohusiana na chumvi.
Naam. Naam.
Tukaona Ibnul Qayyim ameieleza chumvi na pawa yake na nguvu zake, namna gani ina uwezo wa kuondosha madhara na namna gani ina uwezo wa kuleta manfaa, duna an yaqula biidhnillah, bila ya kusema biidhnillah.
La. Naam. Naam.
Hapa hautamuona Wahabi hata mmoja anayekwambia kwamba Ibnul Qayyim kafanya ushirikina, wala Ibnul Qayyim karoga, wala Ibnul Qayyim ni tapeli. Haumpati Wahabi wa namna hiyo akiyasema haya. Lakini akianukuu maneno haya Sheikh Yusuf Diwan au Sheikh Sabasib el-Kubra au yoyote miongoni mwa mashekhe wasiokuwa na mrengo wa Kiwahabi, huyo anaambiwa kwa hicho alichonukuu kwa Ibnul Qayyim, anaambiwa kafanya ushirikina. Angalia ajabu ya hawa watu namna walivyo katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra mimi nimepata kuyafahamu ni kwamba hawa mawahabi kitu ambacho asichokijua basi kinapewa hukumu nyepesi tu, hicho hakifai, shirki hicho.
Naam akhui, naam.
Ukiona hivyo ujua kabisa hicho kitu yeye hakijui.
Akijui.
Kwa kutokijua yeye, basi neno linakuwa dogo tu, shirki hiyo, kufru hiyo, sihri hiyo, yani hivyo. Hana fursa ya kutaka kujua hichi anachokisemea ni kitu gani, hana fursa ya kutaka kujua. Kujua kwake yeye sio mpango.
Sahihi.
Maadamu tu hakukijua, basi yeye anatoa hukumu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa man jahila ala shay'in ada, wataalamu wanasema yoyote yule ambaye hakijui kitu mara nyingi sana hukifanyia uadui, kwa sababu yeye amekuwa ni katika watu wasiokijua kitu hicho katika hali za namna hiyo.
Ada. Akijui.
Kwa nini nasema maneno haya?
Naam akhi.
Al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra na ndugu yetu anayetufuatilia, nenda katika Islam Web.
Naam. Naam.
Hii ni website ya mawahabi.
Naam.
Nenda katika fatawa ya 176,001, 1076,001, utapata katika fatawa hii walikuwa wakizungumzia habari za chumvi, yani matibabu yanayokwenda sambamba na chumvi.
Na moja.
Sikiliza kituko na vichekesho. Anasema waman wadaa almilha dhannan minhu ifadatu dhalika fi taradi shayatini an jahli minhu au muqalladan fi dhalika man yathiq bihi min ahli alilmi walistiqamati fahuwa ma'dhur walula an yajtanibahu fil mustaqbili.
Naam. Naam.
Angalia mauzauza ya. Anasema yoyote yule ambaye atakayeweka chumvi dhannan, akiwa anadhani kutokana na chumvi hiyo kuna faida yoyote ya kufukuza mashetani, an jahli minhu, kutokana na yeye kutojua afanye nini ili kufukuza hao mashetani, au muqalladan, au akawa ni mtu ambaye anawaigiza na kuwafata, fi dhalika man yathiq bihi min ahli lilmi, akawa anawaigiza na kuwafata katika wale anaowaamini, min ahli lilmi. Weka mstari katika maneno haya, yani huyu mtu anawaigiza na kuwafata kina nani? Ahlul ilmi.
Ahlul ilmi. Naam.
Ukisikia ahlul ilmi, maana yake ni wenye maarifa katika fani hiyo husika.
Naam. Naam.
Akawa huyu mtu anawafata wenye maarifa na taaluma ya ilmu husika, walistiqama, na akawa na msimamo ya kwamba chumvi inasaidia, akawa na msimamo ya kwamba chumvi ina manfaa, akawa na msimamo ya kwamba chumvi ina matokeo bora kama alivyoeleza Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Naam. Naam.
Sikiliza hukumu yao, wanasema nini? Fahuwa ma'dhurun, basi huyo mtu anapewa udhuru katika hilo.
Allahu akbar.
Ya, angalia mauzauza.
Allahu akbar.
Kwanza kamfata mtu mwenye ilmu ya jambo hilo, maana yake huyu mtu kafanya tajruba katika chumvi kapata majibu yake.
Elimu ya jambo hilo.
Mtu huyu kafanya tafiti zake katika chumvi kapata majibu yake. Cha ajabu anasema fahuwa maadhur, huyu mtu anapewa udhuru katika hali za namna hii.
Udhuru.
Subhanallah. Lakini anasema alula, jambo bora zaidi, an yajitanibahu fil mustaqbali, ni huyu mtu ajiepushe na matumizi ya chumvi. Hii ni fatawa inatoka kwa mawahabi katika Islam Web. Sikiliza mauzauza yanakuja hapa.
Naam.
Anasema la yujadu nasun min alkitabi wala sunna yadullu ala anna rasha almilhi fi lbaiti nafiun min alkainati alghaibiyya au alaini walhasadi walsihri wala yujadu dalilun ilmiyun yadullu ala kauni lmilhi nafian liilaji lhasadi wasihiri. Mauzauza hayo sasa.
Yanaanza sasa.
Anasema la yujadu nasun min alkitabi wala sunna, hapapatikani nasi yoyote katika Qur'ani wala katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin, yadullu, inayotoa dalili, anna rasha lmilhi, ya kwamba kurashi, yani ile chumvi, fil baiti, katika nyumba, nafiun, kuna kuwa na manfaa, min alkainati alghaibia, kutokana na viumbe wa ghaibu, au aini, au kutokana na vijicho, walhasadi, na hasadi, wasihri, na wala sihri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika hali za namna hii, hapa mimi naungana naye. Hakuna sehemu ya Qur'ani wala hadithi iliyosema kwamba chumvi inafanya hayo. Naungana naye vizuri. Angalia balal nakuja hapa. Hapa ndipo wanapoongea sasa uongo, na ndio utapata kufahamu ya kwamba hawa mabwana kitu wakiwa hawakijui basi wanakipa hukumu moja kwa moja kwa kutokijua tu katika hali za namna hiyo. Maana yake ukiona Wahabi anatoa fatawa ya aina yoyote, usibweteke na ile fatawa, ifuatilie vizuri, unaweza ukabaini kwamba kaongea asiyoyajua katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa, anasema wala yujadu dalilun ilmiyu. Hapa ndipo anapoanza kutuchoresha sasa, na kwamba eti haitopatikana dalili ya ilmu yoyote yadullu, inayojulisha ala kauni lmilhi nafian, ya kuwa kwamba chumvi ina manufaa.
Manufaa.
Hapa kaongopa sasa.
Hapa fatawa iliyotolewa ni ya uongo, kwa sababu chumvi imefanyiwa tajruba na imefanyiwa tafiti za aina mbalimbali na ikabainika kwamba katika chumvi kuna manfaa makubwa.
Manufaa.
Hapa yeye anasema wala yujadu, kwa kuwa yeye hakujua na sio mtu wa fani hiyo, eti anasema wala yujadu. Yujadu wapi maneno haya?
Allahu akbar.
Eti wala haitapatikana dalilun ilmiyu, dalili ambayo ilojaa ilmu, yadullu, inayojulisha ala kauni lmilhi nafian, ya kwamba chumvi ni yenye manfaa. Ibnul Qayyim kwa kuwa yeye ni mtu wa fani ya tiba, anasema chumvi ina manfaa makubwa, inaondoa nuksi, inaondoa mikosi, inaondoa mabalaa na mfano wa hayo. Ibnul Qayyim yeye amesema kwa sababu ni mtu mwenye fani ya tiba na amefanya tafiti katika chumvi. Anakuja mtu katika fatawa yao hao hao anasema hakuna dalili yoyote ya kiilmu ya kwamba inaonyesha chumvi ina manufaa, hakuna. Hivi hata wewe hapo ulipo kweli unaweza kuamini chumvi haina manufaa? Mwili wa mwanadamu 90% ni chumvi. 90% ya mwili wa mwanadamu ni chumvi. Sasa wewe unasema kwamba eti hakuna manufaa katika chumvi. Wewe upo dunia gani hii jamani? Fatawa gani za namna hizi?
Allahu akbar. Yaani
Fatawa ni fatawa almudhika, fatawa vichekesho vitupu hizi katika fatawa, katika Islam web hiyo website ya Mawahabi.
aba bwana wanashangaza sana Sheikh.
Tena cha ajabu, liilaji lhasadi wasihri, hakuna manufaa yoyote katika kutibia masala ya uchawi pamoja na hasad. Wao wanasema kuna dalili za kiilmu. Haya ni maneno ya mtu asiyo na fani ya tiba, na wala ni maneno ya mtu ambaye asiyo na utafiti katika kinachozungumzwa, ndio maana anakurupuka kuyasema haya.
Sahihi. Sahihi.
Sasa sisi tunataka tuje tumuonyeshe tafiti na taaluma namna zilivyo katika masala mazima ya matumizi ya chumvi, dhahir shahir kabisa. Ukiona fatawa za namna hii, tahadhari nazo sana katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Nataka nende haraka hapa, al-akh Sheikh Sabasibu al-Kubra.
Naam. Twende Sheikh, twende.
Tukitazama, twende tukatazame hukmu rashi lmilhi liibtali lhasadi wasihiri, kwa maana hukumu ya kurashi ile chumvi katika nyumba. Yani chumvi unaweza kuichukua ukarashi katika nyumba yako nzima, chumvi ile katika kuanzia kwenye kuta mpaka chini ya nyumba kwa ajili ya kuondosha mahasad pamoja na masihir. Hukumu yake ni nini kwa mujibu wa watu wenye akili sawasawa na wenye taaluma na maalumati hayo katika hali za namna hiyo? Sikiliza maneno haya. Qala Sheikh Uwaidha Uthmanu mudiru lfatwa lshafawiya wa aminu lfatwa bidari lifta.
Haya sasa. Wenye jambo lao wao.
Sah, anasema mwamba huyu mwanachuoni Asheikhu Uwaidha ambaye ni mudiru lfatwa ashafawiya, ni mudir katika fatawa za upande wa Alimamu Shafii, lakini kadhalika wa aminu lfatwa bidari lifta, daru lifta, huyu ndo aminu lfatwa. Yani ili fatawa ziweze kupita vizuri lazima aulizwe yeye na atoe neno lake katika jambo husika, ndipo fatawa inapitishwa katika hali za namna hiyo.
Huyo bwana. Naam.
Sikiliza anasema nini bwana mkubwa huyu. Anasema inna taamula maa sihri birashi lmai walmilhi fi baiti wa ghairiha min alumuri almujarrabati laysat haraman walakin alqurana aula biibtali sihri wa tardi shaitan.
Tamam, tamam, tamam.
Hawa ndo watu wenye fani zao, wenye maalumati yao, wenye taratibu zao na hata ujuzi wao katika hali za namna hii.
Naam. Naam.
Anasema inna taamula maa sihri, hakika ule utendaji wa kuathiri na kuondosha madhara ya uchawi, birashil mai, kwa kurashia maji katika sehemu zinazodhaniwa kuwa zina sihri, walmilhi, pamoja na kurashi katika sehemu zile nini chumvi, fi baiti wa ghairiha, katika nyumba na hata maeneo mengine, sehemu ya kazi, sehemu ya biashara na mfano wa hayo.
Chumvi. Naam.
Minal umuri lmujarraba, haya ni katika mambo ambayo yamefanyiwa majaribio sana na natija ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Imepatikana. Naam. Naam.
Wanakuja wahuni wanasema hii haijawahi kuthibiti kielimu kama kuna manufaa yoyote.
Umefanya tafiti?
Umefanya tafiti gani wewe katika hali? Na mimi nakwambia hata wewe unayetufuatilia, hebu chukua chumvi, Kama nyumba yako haikaliki, labda usiku unasikia nyayo zinatembea au unasikia matukio ya ajabu ajabu katika nyumba yako, hebu chukua chumvi alafu rashi pale katika nyumba yako, alafu njoo tuambie nini unaona kinatokea pale nyumbani. Utapata utulivu, utapata nyumba inakuwa katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe utathibitisha manfaa ya chumvi, alafu utabaini ya kwamba fatawa zinazotolewa kwamba hakuna manufaa yote, uongo mtupu. Kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwe na Qur'ani au Sunna iwe imeeleza jambo hilo, na jambo la pili kuwe na tajruba, majaribio ambayo yamefanyika yakaleta manfaa, jambo hilo litakuwa linafaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa taratibu za kisharia.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi.
Mambo yapo katika hali za namna hiyo.
Sahihi.
Leo anakuja mtu hajawahi kufanya tafiti hata ya sindano, hajui katika chumvi kuna nini na nini, hajui katika chumvi kunafanya nini katika kuondosha athari, anasema hapajawahi kuthibitika kama kuna manufaa. Aibu hii, hii ni aibu shekhe, yani
Yaani kauli unasikia hizi kauli anazungumza ni nani, mtu wa namna gani anaongea maneno kama haya?
aibu shekhe, wallahi ni aibu.
Ajab.
Hata hao watu waliokuwa huko duniani huko wakisikia fatawa za mawahabi ndo hizi, alafu fatawa zenyewe ndio hizi zinaeleza mambo haya, na wao wamefanyia tafiti chumvi ina manufaa, alafu fatawa inakuja hakuna manufaa yoyote.
Za namna hii.
Wallahi fatawa mudhika, zinachekesha kweli kweli hizi fatawa za hali ya namna hii.
Allahu akbar.
Tubadilike jamani katika hali za namna. Sasa huyu mwamba anasema hili ni katika mambo almujarraba yaliyofanyiwa majaribio, laisat haraman, na akasema katika majambo ambayo yamefanyiwa majaribio sio haram hata siku moja, haiwezi kuwa haramu.
Sahihi. Sahihi.
Walakina alqur'ana aula biibtali sihri, alichokisema tu anasema, lakini kwa kutumia Qur'an kubatilishia uchawi ni kitu bora zaidi.
Naam.
Maana kuna bora na kuna bora zaidi, sawa.
Na bora zaidi. Sahihi. Sahihi.
Lakini watardi shaitan, lakini kadhalika na kufukuza shetani kwa kupitia Qur'ani ni bora zaidi.
Naam.
Lakini chumvi ina uwezo wa kuyafanya hayo, mimmaktadatuhu atajruba, kwa sababu majaribio yamefanywa, manufaa yapo katika hali za namna hii.
Yanapatikana. Naam.
Sikiliza sasa, akasema wa audaha Uwaidha, na akaweka wazi bwana mkubwa Sheikh Uwaidha fi fatawa lahu, katika fatwa yake, annahu daiman ma yaghfulu almuslimu an dhikrillah, kwa sababu ni mara nyingi sana Waislamu huwa wanajisahau kutomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tilawati alqurani, na wanajisahau sana kusoma Quran, fi tilka alhawadithi wadhurufi, katika matukio mbalimbali na mitihani mbalimbali ambayo wanapitia, mushiran ila anna hunaka ba'dhu alashya, wakiashiria kwamba huko kuna baadhi ya vitu, mathal mfano rashul mai wal milhi, kurashia maji na chumvi, wa nahwi dhalika, na mfano hayo, tusamma bilmujarrabat, hivi vinaitwa bilmujarraba, vinaitwa ni vitu ambavyo vilivyofanyiwa majaribio.
Naam. Naam. Majaribio
Kisha akasema wa hunaka kutubun, kuna vitabu tahta unwani almujarrabat, vikiwa na anwani almujarrabat, kwa maana mambo mbalimbali ambayo yaliyofanyiwa majaribio, allati jarrabaha alulamau, allati jarrabaha alulamau, mambo ambayo yamefanyiwa majaribio kutoka kwa wenye ilmu husika.
yaliyofanyiwa tafiti. Jarabaha alulamau.
Kisha baada ya hapo wawajaduha najihatan nafiatan, na wakayapata hayo mambo ambayo wao wameyafanyia tafiti yana kufaulu, lakini na yana manfaa ndani yake katika hali za namna hiyo.
Manufaa.
Wewe huna utafiti, hujui fani hii na kutaka wewe uweje, wewe unakurupuka unasema chumvi haina manfaa. Aibu mbaya hii, hii ni aibu Sheikh, aibu katika hali za namna hiyo.
Mtihani sana wallahi, ni mtihani.
Haya, wadhafa anna hadhihi almujarrabat, sikiliza, na akaeleza tena, anasema hii tunapozungumza mujarrabat ni nini? Ibaratun an ilhamati min Allahi subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake ni ibara inayozungumzia ilham kutoka kwake nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo? Na hapa pia kuna vitu viwili lazima watu wafahamu. Ukisikia kwa maana ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yake laisa kullu ilmin maktubun, sio kila ilmu lazima iandikwe.
Hiki kitu ieleweke, sio kila ilmu lazima iwe imeandikwa, maana kuna majitu yana akili ndogo, tunataka aya, tunataka hadithi. Si kila ilmu lazima iwe maktubu mzee.
Sahihi.
Ilhamat ni ilhamu hizi ni Mwenyezi Mungu anampa mja wake kwa kadiri anavyompa, na anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mja huyu kwa sababu gani na kwa malengo gani katika hali za namna hiyo. Sio kila ilmu inaandikwa mzee katika hali za namna hiyo.
Najua mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, bila shaka unaanza kuelewa sasa mambo namna yanavyokwenda. Tuachane na zile fikra potofu. Unajua Sheikh anaeleza hapa, sio kila ilmu lazima iwe imeandikwa, na ni kweli. Unajua katika baadhi ya comment kuna mtu mmoja alicomment ujinga, na bahati nzuri jamaa zetu wa tasawuf na wao wako imara sasa hivi, wameshakuwa wameamua na wenyewe pale pale, hawakumchelewesha. Eti mtu anaandika wapi aya gani ambayo mtume wapi mtume karuhusu chumvi au kavunja nazi wapi?
Kavunja nazi,
Wakati huo huo sasa ukimuuliza na wewe wapi tumeona Qur'ani au hadithi imesema imekuja moja kwa moja imekataza isivunjwe nazi au isitumiwe chumvi, wapi?
kakataza. Hakuna.
Kwa hivyo ifike sehemu kwamba tufahamu alhukmu yaduru ma illatihi, kwa maana wujudan wa adaman.
Sah. Au adaman.
Naona?
Taib.
Kwa hiyo lazima ujue kabisa hukumu inakwenda na ila yake, ujuda wa adama. Hii lazima nifahamike, na idha saqata al-aslu saqata al-far'u.
Sakata alfar'u. Sah.
Lazima ifike sehemu tuelewe kama asili pia na wewe ya kuja kuona kwamba hii inaonyesha kwamba imekatazwa. Ikiwa asili hiyo haipo, basi hata hiyo unayozungumza wewe ya kwamba hii haifai, hiyo ni unaita ni far'u. Basi kwa mazingira hayo, kama na wewe asili ya Mwenyezi Mungu kwamba amekataza msivunje nazi hakuna, basi pia na wewe upasi kumtolea mdomo mtu ambaye yeye anavunja nazi kwa sababu wewe hauna, kama vile vile na haikuja hivyo, basi hakuna nafasi.
Na ipo kanuni inasema adamu dalili dalilun, kwa maana kukosekana kwa dalili pia nayo ni dalili vile vile.
Dalilu. Naam.
Kama hakuna dalili ya kukataza na hakuna dalili ya kuamrisha, pia nayo hii ni dalili vile vile katika hali za namna hiyo.
Lakini na hao Sheikh Diwan, na hata hao bwana wanapokuwa wanapoleta hizi hukumu zao, anatoa tu mtu hukumu hii haifai, hawatuelezi, hana nasu yoyote, iwe ni aya wala iwe hadithi, hana bali wala istinbat, yeye anatoa tu hukumu yake tu.
Ya Allah. Sah. Naam. Naam. Hana wala istinbati yoyote aliyofanya.
Na wakati huo ukimuuliza bwana, hukumu hii unaitwa ni taklifia au ni wadhiia, hatuelezi kama ni taklifia ni ipi, apite maelezo taklifia au ni hukumu wadhii, hatueleze kwa mazingira hayo. Lakini wao wanakimbia tu haram, haifai. Kwa hukumu gani hiyo unaitoa katika mazingira gani? Kwa hivyo zindukeni, hukumu zinatolewa ovyo ovyo pasipokuwa na mahala pake. Twendeni pamoja tumalize kipindi chetu. Sheikh Yusuf Diwan atumalizie hapo mahala, watu tuzinduke, mambo ilmu ndiyo hii. Insha Allah taala, watu sasa tunaanza kuelewana vizuri. Naam Sheikh.
Taib. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu akasema, wa adafa anna hadhihi almujarrabat hiya ibaratun an ilhamatin min Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Anasema ya kwamba inapozungumziwa mujarrabat, maana yake ni ibara ambayo ibara hiyo imebeba ilham kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinaha laysat badilan amma ladaina min sunnati rasul, lakini hii ilham haiwezi kuwa ni badali ya sunna ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin min qiraati almuawadhatain, kwa kusoma muawadhatain, walbaqara na kusoma suratul Baqara, wa Ali Imran na kusoma suratu Ali Imran, wallatani ambazo hizi sura mbili ambao Baqara na Ali Imran, ma tuqra'an fi baitin illa wa adhhaba Allahu subhanahu wa ta'ala shaitan, hazitasomwa sura hizi mbili katika nyumba miongoni mwa majumba yetu illa Allah subhanahu wa ta'ala atamuondosha shaitani minhu, fadlan an ayati al-kursi, na hasa ukisoma ayatu al-kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Al-Kursi.
Sikiliza nasaha ya mwisho ya bwana mkubwa huyu, anasema wanasaha mudiru lfatwa, na akatoa nasaha mudiru lfatwa, anasema nini?
Naam.
Bitashghili hadhihi suwari ala kompyuta, ya kwamba watu wacheze sana hizi sura katika kompyuta zao majumbani, bisuratin daima, mara kwa mara wawe wanafanya katika hali ya namna hiyo, fil baiti, nyumbani.
Majumbani yani.
Fala yushtaratu qiraatuha munawaha, Na wala sio lazima mtu awe anaisoma kutumia ulimi, bali anawezekana akaisajili katika simu yake au katika flash yake akaplay ikawa inasomwa ile katika hali za namna hiyo.
Elimu yake. Akaplay.
Bi anna kulla hadhihi, kwa sababu matendo haya mutarradatun lishaitan, yanamfukuza sheitani. Faala almuslim alisti'anatu bikitabillahi wa dhikri subhanahu wa ta'ala, ni vizuri sasa kwa muislamu awe anamuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu chake, lakini kadhalika na adhkari ambazo alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Anamaliza kwa hivi, sikiliza hapa, anasema an amma anil milhi, ama katika sala la matumizi ya chumvi, wa nahwi dhalik, na mfano wa chumvi.
Chumvi.
Maana yake kuna chumvi na kuna vilivyo mfano wa chumvi, matumizi ya vitu vingine ndiyo maana yake. Fahiya ashyaun mujarrabatun walaisat haraman wala shirka. Mwamba amemaliza kazi, anasema fahiya ashyaun, hivi ni vitu mujarrabatun, vilivyofanyiwa majaribio sana, manfaa yakapatikana, walaisat haraman, na wala sio haramu, wala shirkan, na wala sio ushirikina katika hali za namna hiyo.
Bas.
Kwamba amemaliza haya mambo katika mazingira kama haya. Sasa leo anatokea mtu ukimuuliza, wewe fani ya tiba unayo? Hana. Unajua tiba? Hajui. Sasa wewe umekuwa ni mtu wa namna gani wa kutoa hukumu katika fani ambayo wewe huna na si yako na wala huijui katika hali za namna hiyo? Eti nini? Mihemko yani anahemkwa tu kutoatoa hukumu ambazo hazifahamiki, kazitolea wapi, hazina aya, hazina hadithi, wala hazina istimbatu inayoeleweka, zaidi ya mauzauza tu katika hali za namna hiyo.
Yani
Hivyo mimi niseme tu, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, tumeona sasa watu wenye akili sawa sawa.
yalla Sayyid.
Tumeanza kwa Ibnul-Qayyim ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ambaye huyu kama kuna wahabi mzuri zaidi basi Ibnul-Qayyim ni wahabi bora zaidi kuliko mawahabi wengine wote.
Anajielewa kabisa. Ni Wahabi anajielewa.
Lakini ndo huyo huyo ambaye anasema matumizi ya chumvi poa, haina tatizo tena, kuitegemea yenyewe haina tatizo katika hali za namna hiyo.
Safi kabisa.
Akasema katika mazingira haya leo anakuja wahabi wa kichochoroni asiyojulikana, kwa maana wazazi wake yani katokea wapi wapi wapi, kakurupuka tu, alafu anakuja anakuambia shirki hiyo, shirki shirki, wahabi uyoga yani, maanake kaibuka ibuka tu, aiwa, katika hali za namna hiyo.
Wahabi uyoga. Ameota tu kama uyoga afu unaleta shida kwenye dini.
Kwa hiyo mimi niwaambie, ewe ndugu yangu, nakupa manufaa kidogo ya chumvi sasa. Iwapo kama utakuwa katika nyumba ambayo ina shida, hailaliki, labda ndani ya nyumba hiyo unaweza ukawa unaona vivuli vinapita bila kumuona anayetembea, ukasikia sauti za nyayo zinatembea katika nyumba yako mpaka unahisi kuikimbia au kuihama nyumba yako, au mchanga.
Naam. Au hata michanga wakati mwingine
Wakati mwingine unaweza kusikia kama maji yanafunguliwa katika bomba, au nani bafuni unasikia kama kuna mtu anaoga, ukifungua hamna kitu au unaweza aiwa.
kwenye bomba. Hawatakuona ishara ya damu katika
Basi jambo la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nunua chumvi yako ya kutosha, hii ya kawaida hiyo unayoiona we, chumvi ya kuungia mboga ile. Kisha baada ya kuchukua ile chumvi irashi katika nyumba yako, alafu iache ile nyumba ikae vile na ile chumvi takriban ndani ya masiku matatu, alafu safisha vizuri, endelea kuishi hapo mahala, utaona utulivu wa hali ya juu. Wa hadha mimma iqtadatuhu at-tajruba, haya ambayo yanayofanywa hapa ni yale ambayo tumefanya majaribio mara nyingi kabisa na manfaa yakapatikana katika hali ya namna hiyo, ishara ya kwamba chumvi ina nafasi bora ya kuondosha hasad, chumvi ina nafasi bora ya kuondosha ain, chumvi ina nafasi bora ya kuondosha sihri, lakini kadhalika hata kuondosha madhara ya kishaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya na wewe hivi sasa, alafu utatupigia simu, utatuambia alhamdulillah, Sheikh, katika maalumati uliotoa yamenifaa pale nyumbani biidhnillah. Kuna nyinyi ambao majambo yenu mengi sana yanakuwa yanafeli. Unajua kuna ile inaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr, yani uchawi ambao mtu akipigwa uchawi huo anakuwa ni mtu anayefeli katika kila analoliendea, halifiki.
Walyas walfaqri, naam. Na kukata tamaa.
Lakini kadhalika kuna kuwa na mtu ambaye kazi yake anakuwa ni mtu anakata tamaa katika kila jambo. Anaweza kuanza jambo vizuri lakini analikatia tamaa. Lakini kadhalika Vile vile walfaqri, na kuwa lofa yani, kwa sababu unapolikatia jambo tamaa huwezi kuliendea, kwa utaishia njiani.
Walfaqri.
Maana yake unarudi kule kule katika yasi wal faqri, sawa. Katika mazingira kama haya unajikuta katika hali duni. Unaitumiaje chumvi? Kipindi kijacho ndio tutakuja kuelekeza kwa ufasaha. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila kitu kuwa ni katika asbabi. Maadamu asbabi zitakuwa zinakwenda shar'an, kisharia, hakuna tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anayetaka kutuhumu aje sasa kwa Ibnul Qayyim, huyo ndo alofundisha haya. Allahu akbar.
Anayetaka kutuhumu aje kwa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Huyu bwana ndio ambao sisi tumenukuu kwake. Cha ajabu ni mtu huja akatoa povu kwetu kauli zetu, akatoa povu kwa Sheikh Yusuf Diwan, akaacha kauli ambazo tumezinukuu katika kinywa au uandishi wa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wahabi huyu, na katika mawahabi ambao kwa hakika ukifuatilia, mimi naweza kusema Sheikh Ibn Qayyim Jawziyya katika mawahabi ambao kwanza yani ni mtu mwenye fani mbalimbali, na ukimeta kwenye fani ya tiba, Sheikh huyu jamaa yuko vizuri sana.
Taib. Sah. Yuko vizuri. Mashallah.
Science imelala pale huyo bwana.
Sah. Taib.
Ukisoma kwa jicho la uelewa vitabu vyake vya masuala ya tiba, unamwona huyu mtu alikuwa na uwezo wa kiasi gani.
Sah.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa nikwambie kwenye masuala ya tiba umeshaanza kuelewa kwamba sasa tunakwenda vizuri, kwamba kumbe unaanza kupambanukiwa kwamba kumbe haya mambo tunafungwa fungwa tu na watu kwa sababu ya chuki zao tu, kwa sababu tu ya wao hawajui. Sasa kama hujui, si uje tukufundishe hapa? Kuna darsa hapa tunafundisha watu, njoo tukuelekeze njia ziko vipi, na wewe uende.
Bas. Sah.
Kama ni hoja ya husda kwamba napiga hela, njoo tukufundishe na wewe ukapiga hela.
Na wewe ukapiga hela kama rais.
Kama ni rahisi.
Maana watu yani na hichi kipengele shekhe ndio kinawauma sana. Wanatapeli. Sio tunatapeli, sisi tunafanya tiba mzee, na watu wanaona kazi zetu na majambo yanakwenda.
Fanya kazi. Wallahi ndio nikwambie, hiyo ndio raha yenyewe.
Hasadi zitawaua.
Kwa bahati nzuri sisi ni miongoni mwa watu ambao hatuna uchoyo wa ilmu. Yaani wewe kama utakusoma njoo usome, tutakufundisha bure na baadaye uende ukafanya majambo na wewe upige hela zako, lakini naamini kabisa ule ujinga utakuondoka.
Sah. Tayib.
Kwa hivyo tuseme kwamba kipindi hichi kinavyomaliza ndio mwanzo wa kipindi kijacho, ambapo tutaingia kuchambua. Sheikh ameacha sehemu nzuri sana, wale ambao wana mitihani wa sihru fashal wal yas wal faqri, hao ambao mambo yao hayaendi na vitu vyao vina shida zaidi, basi watakuja moja kwa moja kusikiliza kipindi kijacho namba 3, ambacho kitaweza kutoa ufafanuzi namna gani chumvi pia ina uwezo kuwasaidia. Tunasema haya ili wewe ufanye mambo haya wewe mwenyewe, lakini kuna wakati inawezekana mtu akaona lakini chumvi peke yake tu ikiambatana na maalumati. Ndio maana hata Sheikh ameshauri hapa kuna bora na bora zaidi.
Sah.
Akasema bora zaidi itumike chumvi na visomo vyake, akaelekeza sura wa ila madhalika, kama kuna adhiya zingine ambazo zipo zinafahamika inakuwa ni bora zaidi.
Sah. Sah.
Kwa hivyo kama wewe unaona hapa, mimi naona kwamba bora Sheikh anifanyie ye mwenyewe, kwa sababu naona kama nyumba yangu ina mauzauza, naona mambo yangu haendi, Sheikh mwenyewe anifanyie. Nikwambie tu kwamba ni fursa hii mponayo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti, hatuna matatizo, tuko tayari kuweza kusaidia. Ni wewe tu kupiga simu kwa namba hizo kusema unataka nini, basi tutaweza kupokea, na bila shaka kanuni ni ile ile, intushghili nasa taghram thamana.
In tushghili nnasa taghram thamana.
Bwana hii ndio inauma watu sana, kwamba ukimshughulisha mtu kwenye jambo lako lazima utagharamia thamani ya muda wake yeye ambaye anautumia. Na hili naomba nikwambie, na wewe kama unataka jambo kwa shekhe, unataka jambo lako liwe, jipange tu na mzigo, basi bila shaka utafanyiwa jambo vizuri pasi na shaka. Uganga wenye maarifa na ilmu ni jambo zuri kabisa, na hapa unapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop Kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.